9 mstari wa 14, 18, maandiko yanasema, mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
18. Mlima wa Sinai ukatoa moshi.
kwa sababu Bwana alishuka katika moto,
Bwana Mungu alishuka katika moto,
na ule moshi wake ukapanda juu katika moshi wa tanuru.
Moshi ukapanda juu kama moshi wa tanuri.
Mlima wote ukatetemeka sana.
Sikiliza, mlima wote ukatetemeka.
Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena,
Umevuka mstari wa 18.
Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto,
Ukatoa moshi. Mwanaume ameshuka katika moto
na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru.
kama moshi wa tanuru.
Mlima wote ukatetemeka sana.
Mlima utatetemekaje kama si tetemeko limeshuka? Maafa mwanadamu ikashuka wakati ule sheria ya Musa inashuka kutoka kwa Mungu. Biblia inasema Musa kwa mkono wake dunia na wana wa Israeli walipokea Torati. Walipokea kutoka wapi? Ni kutoka katika mlima Sinai. Kwa hiyo Sinai ikatikiswa, Sinai tetemeko likatokea, upepo ukavuma, na Mungu akashuka katika moto. Mungu akashuka kwa mfano wa moto. Sasa sikiliza, Kalvari ikaijibu Sinai, Kalvari ikaijibu Sinai. Wakati huu Mungu ashuke, Mungu yuko pale pale Kalvari. Yesu Kristo Nazareti leo, wakati huu ashuki kwa moto, yuko hapo hapo anaijibu Sinai kwamba sheria na Torati vilikuja kwa mkono wa Musa. Wapi? Ni mlima Sinai. Sasa neema na kweli vimeshuka hapa Kalvari kwa mkono wa Yesu Kristo, kwa mkono wa mkombozi. Wengine wanamwita mhukumu, wengine wanamwita mhukumu, wengine wanamwita nabii mkuu Yesu Kristo wa Nazareti, na wengine wanataja jina lake ya kwamba yeye peke yake ndiye atakaye hukumu ulimwengu, yeye peke yake ndiye atakaye hukumu ulimwengu. Na mimi ninakwambia mbinguni ni kwa Yesu Kristo, hakuna atakaye kwenda isipokuwa wale wote waliokubali ya kwamba ni Bwana, ya kwamba ni Mwokozi wa maisha yao. Vinginevyo utatupwa jehanamu. Ile sehemu ya moto, ile sehemu ya moto inakungoja, ile sehemu ya moto inakungoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wengine wanafikiri ni maneno yangu. Fungua kitabu cha Yohana. Fungua kitabu cha Yohana. Wewe usiwaze, tunahitaji kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Vinginevyo hatuponi na sisi tunakwenda jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiionee haya Injili. Anasema Paulo katika kitabu cha Wakorinto kwamba neno la msalaba kwao wasioamini ni upumbavu, lakini kwetu sisi tuaminio, sisi tunaomwamini Kristo ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Ninakwambia kama isingekuwa ni nguvu ya Mungu, toka tumeanza hapa kupatikisa Jumatatu, nakwambia tungepata madhara yasiyo ya kawaida. Tungepata madhara yasiyo ya kawaida. Na usifikiri wanatuangalia vizuri, maana hata saa hizi wako kwenye vikao. Mkutano huu wameufuta kwenye ulimwengu wa giza, lakini mkutano ume-exit na mpaka utaisha na ukiwa na matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyomo katika neno la msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma Yohana 1 mstari wa 17.
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Sheria. Ninazungumza kuanzia kitabu cha Mwanzo Mpaka kitabu cha Malaki. Malaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yote yanayozungumzwa pale kwenye kitabu cha Malaki, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, sawa? Ni aina, ni mifano, ni vimvuli. Tunaelewana wapendwa? Sheria ile Torati ni kivuli, ni mfano, ni aina ya mtu atakayekuja, na huyo si mwingine ni Yesu Kristo. Tulipokuwa tunazungumza hapa habari ya kondoo anaye kondoo wa dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, tunamsikia Yohana Mbatizaji anasema, tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Anapomwona Yesu anafanya nini? Anakuja. Ndipo anasema kondoo, mwana-kondoo aondoaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Anamaanisha nini? Wakati ule Haruni alipokuwa anatoa dhabihu kondoo, alikuwa ni mfano tu wa Yesu Kristo ambaye ndio leo amekuja amefanyika kondoo. Biblia inasema ni damu ya mwana-kondoo isiyokuwa na mawaa, kondoo asiye na shida, asiye na matatizo, mwenye afya njema, kondoo asiye na dhambi, asiye na matoatoa, kondoo aliyenyoka ambaye Torati ilimuhitaji, ndio Yesu Kristo mwenyewe. Tunaposema mbuzi Azezeli amebeba dhambi zake zetu zote akakimbilia porini, tunamtaja Yesu Kristo moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapopotaja patakatifu pa patakatifu, haiwezekani kutomtaja Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye anasema kwa jina langu ombeni lolote mtakalo. Nani aliyewahi omba kwa jina la Yesu Kristo asipate, asitimiziwe? Hapa yuko wapi? Nani? Nilikuwa nangoja unyoshe mkono nikwambie hujui kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata Biblia imesema, ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4, kuna watu hawajui kuomba, wanaomba kwa ajili ya matumizi mabaya. Unaomba kwa matumizi mabaya. Ukiwa mwombaji, ukiwa mtu wa rohoni, hata kabla hujaomba ukitamka tu, na ninawaambia hapa Wakristo, ukiwa mwombaji ukitamka ujue imekuwa. Usimtamkie mtoto wako laana, imekuwa hiyo. Uko rohoni, umemtamkia mtoto wako laana, umetamka vibaya kwa jirani, inakuwa. Sio lazima ukapiga magoti uombe. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunatizama kwenye kitabu cha Yohana, tunaona kwamba Torati, sikiliza, wanafunzi wa Yesu wameongozana na Yesu, Mafarisayo wakaja pale. Yule anaitwa nani yule mwanasheria? Mwanasheria ndio akatumwa kwa Yesu. Na mimi nakwambia hamna elimu ngumu kama theolojia. Kama theolojia. Kwa sababu theolojia, mtu aliyesoma diploma ya theolojia anakaa na mwanasayansi wa PhD, anakaa na mwanasheria ana PhD, anakaa na daktari ana PhD, anakaa na nini? Na watu maafisa ardhi, anakaa na watu mabiologist, anakaa na mageologist, wote wana ma PhD masters, wote wana professor, lakini anawapiga gombo na linaingia. Kwa sababu ndio elimu kuu kuliko elimu zote duniani. Mjue sana Mungu, ndipo mema yote yatakapokujilia. Mjue sana Mungu. Na hata anaposema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, si maarifa ya duniani hapa, kuwa fundi umeme, sijui kuwa fundi seremala, si hayo yanayotajwa. Soma vizuri mistari iliyokuwa imepita kwenye kile kitabu cha Hosea, utagundua kwamba makuhani waliacha kufundisha vitu vilivyo sahihi kuhusiana na Mungu, wakaanza kufundisha kulingana na mapenzi yao. Mungu akaondoka juu ya wana wa Israeli. Ndipo Mungu anazungumza na Hosea kwamba hawa ni watu wangu, lakini wanaangamia.
Haya, na hii imeingia duniani leo, watu wanapakwa mafuta isivyo kawaida. Nikufunulia Biblia hapa, utaenda kumpiga huyo nabii hata ngumi, nakwambia. Nikufunulia Biblia, fungua kitabu cha Kutoka, utampiga huyo nabii ngumi, nakwambia. Hairuhusiwi. Fungua kitabu cha Kutoka.
Kutoka Sema, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu.
Rudia huo mstari tena.
Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya, kama
Kama yalivyoungwa
kwa viungo vyake, ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. 33. Mtu awaye yeyote
Mtu awaye yoyote
atakayechanganya
atakayechanganya, tengeneza
mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yeyote atakayetia mafuta haya
mfano wa haya mafuta, awaye yoyote atakayetia mafuta haya
juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
juu ya mgeni, mtu huyo ashi. Mnanielewa wapendwa? Ndicho kilichotokea wapi? Moshi, ni kukatiliwa mbali. Mungu hapendi ziaka na ana uwezo wa kukaa kama haoni. Mafuta haya matakatifu yalitengenezwa, ndiyo yanayoitwa mafuta ya upako. Yalitengenezwa kwa viungo vingi, usifanye mchezo, na yalikuwa na kazi moja, ilikuwa ni lugha ya picha. Ndio maana tunasema mambo ya Agano la Kale ilikuwa ni aina na vivuli vya jambo ambalo ni la Agano Jipya, Yesu Kristo. Mafuta yale yalipotengenezwa, hata Musa mwenyewe aliyeyatengeneza alikatazwa kabisa kutengeneza mfano wa mafuta yale, na akaambiwa mafuta haya hayatapakwa kwa mgeni. Na mafuta yale yalikuwa na sharti, yalikuwa hapakwi mtu yoyote tu isipokuwa mtu ambaye anapaswa kuwa kuhani, mtu ambaye ni nabii, mfalme. Basi watu wangapi? Watatu. Haya ndiyo mafuta ambayo tunayaona kwenye Samueli sura ya 10 mstari wa 6, kwamba alipopakwa yale mafuta akageuka akawa mtu mwingine, akageuka akawa mtu mwingine, akaanza kutabiri, akaanza kunena kwa lugha mpya, moyo ukabadilika, sio ule wa zamani, ukaja moyo mzuri kwa Sauli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe unashindwa kugundua tu hapo kwamba hii ilikuwa inamaanisha ni Roho Mtakatifu. Unashindwaje? Uvivu wetu wa kuomba, tunataka watu waende kutuombea ombea sana. Sasa na wenyewe wamechoka kutuombea, wanaamua wao wanatupaka tu mafuta na kula hela zetu. Yupo jamaa mmoja, umeona.